Mimi ni mtumishi wa Mungu, napewa maono na Mwenyezi Mungu. Uko tayari nikuombee?
Sawa, niombee.
Sawa sawa. Haya, tufunge macho tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai,
Uchawi wa dunia.
Kumbe huyu kazi yake ilikuwa ndogo sana.
Uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia.
Gogo, nimekuita kwa kazi maalum. Muamshe huyu fala tufanye kazi na yeye, na akikataa kufanya kazi yetu kafare na muhusu.
Sawa mkuu.
Amka, amka, umefika kwenye jumba la wafalme. Amka, amka, umefika kwenye jumba la wafalme. Amka.
Kaa kaa kijana. Kijana, nimekuleta hapa kwa kazi maalum, na usifikirie mimi ni pasta. Mimi sio pasta, mimi ni mchawi. Nilitoka hapa kijijini kwenda kijiji jirani kutafuta watu ambao tunaweza tukasaidiana majukumu, na kiukweli nimefanikiwa, maana wewe nimekupata, na hata hivyo nikiendelea endelea hivyo kutafuta tafuta nitapata na wengine zaidi. Sasa basi, naomba tukubaliane kitu kimoja. Tayari wewe ushafika nyumba ya mfalme Mzee Kamba. Ukubali tufanye kazi pamoja ya kichawi, ukatae kafara ikuhusu. Je, mambo hayo mawili ni jambo gani ambalo utalisikia liko vizuri kwako?
Lakini mimi si ni
Mimi si ni Mkristo jamani. Mimi ni Mkristo. Naomba nisamee.
Ni sawa, wenzako husema hivyo kwamba ni Wakristo, lakini mwisho wa siku wanaishia kufa na kuliwa nyama zao. Kwa hiyo uko tayari ni kuachia Ukristo alafu nyama yako ni kule?
Ah, hapana, hapana.
Sasa nataka tuende kwa safari moja. Je, utakubali kuungana na mimi tufanye kazi pamoja, unifanyie kazi zangu vyenye inapaswa, ama utakataa jioni tukule nyama yako sisi?
Nitafanya kazi na wewe mkuu.
Wow. Safi sana. Gogo, najua wewe siwezi kukupatia huyu kwa sababu huyu ni mtoto mdogo sana, hajakuwa na nguvu yoyote. Atabaki hapa kwanza siku mbili tatu, alafu tutamwangalilia majukumu ya kufanya madogo madogo ili aive. Sawa sawa?
Sawa mkuu.
Sasa nakutakia majukumu mema, ukafanye kazi yako. Na vipi kuhusiana na yule mama, amefikia wapi sasa?
Yule mama ameniambia kwamba muda si mrefu atafanya maagizo yako.
Hayo mambo ya kafara ulimwambia akasemaje?
Mambo ya kafara nilimwambia, kasema nisiofu kwa hilo.
Ina maana ako na mahali atapata mtu ama ni yeye mwenyewe?
Kuna mahali atapata mtu.
Na huyo mtu ni wa kwake ama huyo mtu ni vipi?
Huyo mtu ni wa kwake, maana ni mke wa mtoto wake.
Wow. Safi sana. Hata hivyo hiyo mission naijua, lakini nilikuwa sijui kama huyo mwanamke anataka kuolewa hapo kwa hiyo boma. Lakini venye nimejua hakuna shida, uendelea kumshawishi. Akimleta yule mtoto wake akioa, najua atatuletea yule mwanamke, yule mama Siri. Akikuletea wewe mwenyewe anajua anakuletea wewe ili aongeze nguvu kwake, lakini haiko hivyo kabisa. Anakuletea wewe na bado tutakuwa sisi ndio tutapata mavuno zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo uendelea tu kuongea na yeye, mshawishi amlete yule mkaza mwana. Akishamleta sisi tunampata karibu, hata chungu chetu tukitie mikononi.
Sio hofu kwa hilo.
Sawa, majukumu mema.
Sawa.
Na huyu mtu alikuwa hapa ameenda wapi?
Huyo ameenda na ndege huyo.
Naomba nisamehe. Nisamehe mkuu. Niache tu niende nyumbani.
Hilo jina ni zuri sana. Napenda sana mtu akiniita mkuu. Kwa hiyo ukiniita mkuu kama hivyo, mimi nashukuru sana. Siwezi kuachia hata siku moja. Na ukileta za kuleta, naweza kuweka kwa chupa sasa hivi.
Hapana, hapana.
Sawa.
Ule huyu ameenda wapi?
Mbona huyu mtoto hajanipa marejesho? Ama ameenda kukupatwa na nini huko? Na kama hayako sawa, misheni yangu itafaulu kweli?
Acha we. Acha nimuite, maana huenda akawa amejituliza na mimi nataka kutoka. Charles! Charles! Njoo.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Za tangu jana mwanangu.
Shangazi, mimi niko salama.
Na huko ulikotoka, naona ulienda uliporudi huku niambia chochote.
Ah, shangazi, nimekurudi kuchelewa mimi. Ndio maana nikaona nisikusumbue. Niingie tu kwa nyumba.
Na ili endaje?
Ah, kiukweli shangazi, maneno yamekuwa sawa. Lakini pia ameniambia kuna dini ya Kristo.
Na itakuwaje na wewe ni Muislamu?
Lakini kwa vile ambavyo tumependana shangazi, itabidi dini yangu nisimamishe ningie ile dini yake ili nimuoe. So, umesema wewe una mkaza mwana?
Ndio, kuhusu hilo swala ni sawa kuingia dini ya Kristo. Lakini sasa si baba huwa, mama huwa anafuata baba. Kwani shingo inaweza jipeleka bila kichwa?
Sasa itafanya nini wakati shangazi anasema aweza akatoka kwenye dini yake?
Waendelea kumshawishi atoke katika Kristo aingie Uislamu.
Mganga,
Eh,
hebu njoo huku nje.
Kelele bwana, asubuhi asubuhi kusumbuana. Kulikoni? Hujui kwamba usingizi wa asubuhi asubuhi uko tamu kupitiliza ile andazi?
Nakumbuka usingizi ndio vitu vyako, ndio maana unanisumbua sumbua.
Eh, umeniita asubuhi asubuhi. Kulikoni?
Sasa mganga, kama wewe unavyoona, tumemtafuta mzee Gogo hatujampata. Hivi tutafanya nini ambacho kitaweza kutuondolea haya matatizo yetu?
Wewe acha tu, hakuna kitu ambacho tutakosa. Kwani wewe ulikuwa umewaza nini?
Mimi sina namna. Alafu vipi kuhusu yule mzee Kamba ambaye tulimuona sahihi ni mchungaji na anahubiri?
Wewe
Basi wewe endelea kumshawishi. Ukimleta hapa nyumbani, mimi nitakaa naye nimuongelee mambo yangu kidogo, angalau ataweza kunielewa.
Ni sawa shangazi, nitajaribu kumshawishi tu hivyo hivyo, naamini atakuja.
Hata hivyo atakuja.
Na kingine, mimi jana nilikuwa naenda kwenye safari zangu, nikakutana na mzee Kamba, yaani anajifanya ni Mkristo.
Mzee Kamba huyu huyu tunayemjua?
Huyu huyu.
Ukristo alianza lini?
Ana hata kuna Biblia shangazi, nakwambia hiyo kitu nakwambia jana, hata nimeshangaa kabisa yani. Baada ya kukutana naye anasema, kijana, unajifanya umekuwa hata unataka kuoa. Nikamwambia umejuaje? Akaniambia mimi ni mtu wa Mungu. Tukaongeleshana ongeleshana pale, anasema kwa hivyo kijana, sasa hivi unajiweza. Sasa nikamuuliza, wewe mzee, kwa unafikiria kama pale kitambo sasa hivi? Anasema acha nikuchome na hii Biblia yangu. Sasa baada ya nichome na Biblia, akachukua kitu chake shangazi kwa mfuko. Pingu. Ataka kunichoma na ile pingu, na amesema ataka kunichoma na Biblia. Sasa ikabidi jana nijitetee, lakini nimempiga bonge la upupu. Ameanguka mahali kama pale, na mimi nikapita, sijamrudia tena, maana nijua nikimrudia ni kama ni tunaweza tukatafuta matatizo tu, lakini ile ilikuwa ni mwanzo. Lakini nitamuonyesha na akijaribu kutufatafata ndio nitamuonyesha.
Ndio maana watu wengi wanasema kanisa huwa ni msitu wenye wachawi wanaenda kujificha.
Sasa jana ilikuwa kuna Biblia na ni mchawi.
We?
Haya.
Acha aendelee na mambo yake. Lakini sisi raundi hii hata tuweza. Hizo zote ni mbinu za kuwa atafuta washirika, mwenyewe anasema ni washirika.
Ah.
Anataka kutoa kafara tu kupitia njia ya Kristo. Mungu, acha mimi nikuache. Ndio maana nimekuita asubuhi hii ili unielezee kilichotokea jana. Mimi nilikuwa na safari zangu, nafika kwa rafiki yangu kidogo.
Ni sawa, mimi niko hapa shangazi.
Aya, ni sawa. Uwe makini.
Haya. Mzee nikimchekea atanitoa roho. Itabidi nipambane na mkiume kama vile dada amesema.
Usitafute asubuhi asubuhi. Hebu nyamaza mdomo wako wewe. Unajua yule ni pasta gani yule? Yule ni mchawi. Atafuta washirika atoe kafara yule, kumbe hujui wewe. Mchawi tena mkubwa yule. Hakuna cha pasta wala nini. Hata mtu ambaye atamwombea ni lazima atamwagia upupu. Wewe hujui tu. Wale wako jichanganya jombewe kama hautakufa wewe. Shenzi mmoja wewe. Na siku nyingine usikuje na mada za mzee Kamba.
Usinichanganye mganga, usinichanganye kabisa. Mimi nishakuelewa lakini naona unavuka mipaka sasa hivi.
Mipaka gani sasa?
Sasa ni kuongea kuongea gani huko?
Ushaniuzi.
Tatizo lako ukikosewa unaongea paka vitu ambavyo haviko kabisa.
Yaani sahi mwanza nasikia njaa. Ya msingi angalia kitu tukule, lakini achana na mada za mzee Kamba. Yule si pasta yule, ni mchawi mkubwa yule.
Unajua unanichekesha ukiniambia uko na njaa na unajua kabisa ndani hakuna hata kaunga. Baba umeyakanyaga. Wiki iliyopita mimi ndo nilienda mtamboni, sasa ni wewe leo.
Na vile sina pesa na wanakufa matantarira.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Oh, kumbe hata wewe.
Mimi
Habari ya asubuhi.
salama.
Sasa mkuu, huu mguu ulikuwa wa kwako.
Ndio.
Mimi nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe. Sijui ulikuwa unatoka unaenda wapi?
Hapana, siendi mbali, kwa natembea tembea. Mazungumzo gani haya?
Mazungumzo yenyewe ni yale yenye tuliongea kuhusu ile kafara. Na tayari niko kwenye process, maana kijana wangu ana mwanamke wake anamfuatilia, lakini ameniambia kuwa muda si mrefu mambo yatakuwa sawa, aoe ili tuweze kutimiza malengo yetu. Sasa sijui kama kuhusiana na hilo swala la kuwa kijana wangu akioa ndio tupate kafara liko sawa ama ni makosa.
Ah, mazungumzo yako si mabaya, sawa kabisa. Huenda kama tutapata kafara kama hiyo, tutapata nguvu ya kumdhibiti mzee Kamba, hata tushinda kwa lolote.
Basi sawa, acha mimi nitilie mkazo.
Sawa. Wengine kupata taarifa kama hiyo, usikose kunijulisha mimi mkuu wako. Tumetoka mbali sana mama Siri.
Ni sawa, mi sina chochote nitakachokuficha, nitakwambia tu kila kitu.
Ah, sawa, safari njema.
Aya, ni sawa.
Haya. Huyu kama angejua mimi ni nani, angenifuatilia kunieleza siri zake. Hajui mimi ni nani. Mimi ni wale wabaya kabisa.
Vipi, mbona unaangalia angalia huku na huku?
Ah, usiogope. Unajua huyu ambao tunamtafuta anakaa msituni. Sasa ilikuwa naangalia angalia niweza kumuona hata mguu, lakini kumbe ubaba huyu ako roho ngumu, yaani ta afahamu kwamba anatafutwa, ametulia tu. Yaani tuondoke, bora tuondoke, kwa sababu hata tukakaa hapa hautamuona. Bora tuende zetu. Baba, tunaota ama nina asubuhi mbichi?
Wewe na nani? Maana umeniambia tuendelee na safari yetu.
Angalia kule juu, kwa sababu ile siku nadhani ni huyu huyu tunayepishana naye pale, alafu huyu atakuwa ni nani? Kwa sababu kila siku tunatafuta mzee Gogo hatumuoni. Hebu bora tumuulize tuhakikishe. Ah, mzee, samahani, naweza tukazungumza mara moja?
Mazungumzo gani haya?
Ah, kuhusu hayo mzee wangu, ondoa shaka, ni mazungumzo tu mazuri ambayo yatakupendeza. Ah, sasa mzee wangu, mimi niko na wiki 2 natafuta mzee mmoja anajiita mzee Gogo. Sasa ndo maana ya kusimamisha, kwa sababu hizo siku za hapo nyuma hapo tushapitana we mzee. Sasa ndo najiuliza, kwani huyu mzee Gogo ambaye namtafuta ni yupi? Kwa sababu anaambiwa mwanzo anakaa msituni na kila nikienda msituni hayuko. Hivi atakuwa ni wewe ama?
Sikiliza, mzee Gogo ndio mimi, na matatizo yako yanamalizwa na mimi. Saa hii una nguvu tena, nguvu zishaisha.
Kwa hiyo unasema unaweza ukanisaidia, basi nitafurahi sana, kwa sababu nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu.
Umenipata?
Unaweza ukatusaidia kama leo au vipi?
Kwa saa hii muda wangu umeisha. Leo si siku ya kazi. Hapana, nimeitwa na mkuu wangu na sijui shida ni nini. Acheni kwanza kamsikilize mkuu wangu, alafu nitawatafuta mimi na mkuu wangu. Sawa?
Kwa hiyo watafuta wewe ama utakuja na mkuu wako?
Hapana, ni mimi mwenyewe.
Basi sawa, ushakuelewa.
Asanteni.
Karibu.
Wapi huyo kijana?
Huyu hapa.
Mkuu, roho mbaya hiyo.
We, nitakugeuza chura sasa hivi.
Basi nisamee.
Ongea kilichokuleta.
Mkuu, nimekutana na mganga mmoja na mtoto mdogo mdogo tu, na wako na shida kubwa na wewe.
Ah. Ehe, ukawaambiaje?
Nimewaambia nitamweleza mkuu.
Sawa. Nenda waite.
Sawa.
Unajua wewe mganga ulizingua sana.
Basi kama amezingua katafute kambo jinyonge.
Hivi wapenda kuongea ongea tu.
Kwa sababu kila mmoja anapambania hilo jambo, lakini wewe nakuona uko na kiherehere.
Inawezekanaje nguvu tuzitafute kwa muda mrefu alafu tuzikose?
Tutazipata tu. Njia ni nyingi za kufanya.
Kwanza yule mzee mwenyewe hivi ukimwangalia anaweza akatusaidia?
Hata sijui wewe.
Yule mzee hana ishara hata za kutusaidia. Hata hivyo tungeachana naye tukatafuta mambo mengine.
Lakini Waswahili wanasema usikate tamaa haraka kabla haujajua mavuno yake. Sasa ndo wewe haujajua mavuno yake mbele yake yako vipi, unakata tamaa.
Sawa, acha tumwangalie.
Babu, unasikia huo mlio ambao unazunguka kule wani?
Masikio yako
Naona kama
Tayari shaongea na mkuu wangu. Nukeni, twendeni.
Twende.
Mkuu,
Naam.
nimewaleta.
Safi sana.